I&M Bank, tuko upande wako.
Cha kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini kwa wito ambao amekuwa nao katika nyumba hizi za ibada, si kwa Wakristo wala kwa Waislamu. Anapokuwa anaitwa anaitika, na kama leo amenituma nifike katika kanisa hili la Kederi kwa ajili ya kuwasilisha mchango wake ambao ni wiki jana tu aliombwa akiwa on the spot wakiwa kwenye harambee na akaahidi mabati bando mbili, na hatimaye leo ndizo alizoweza kunituma kwa ajili ya kuwasilisha katika kanisa hili la Kederi, na ametimiza ahadi. Lakini pamoja na hayo, najua jimbo la Tarime lina changamoto nyingi. Wakati tunakuja hapa tumeona changamoto ya barabara. Kwa hiyo natumaini hili pia Mheshimiwa mbunge ataliona, tuone kwamba ni jinsi gani tunaweza kufanya njia zetu ziweze kupitika kwa urahisi.
Ninatoa shukurani zetu kwa Mheshimiwa Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Mwambie washiriki wa Kederi wanamjali, wanamuombea, abarikiwe, Mungu amuongezee zaidi na aendelee kutenda kwa watu wengine kama alivyotenda kwa kanisa la Kederi.
Amina.
Na Mungu amuongezee.
Amina.
Lakini pia utaangalia kuna kazi tumeianza pale chini. Uende uangalie, uchukua picha mpelekee kwamba wale watu wanaendelea na kazi zaidi, na tena tukimuomba asisite kufanya kama alivyofanya.
Asisite.
Mungu amuongezee. Asante sana.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Mrimi Wangwe, maarufu kama Ngamia, ni diwani wa kata ya Ketare. Napenda kuchukua nafasi hii ya pekee sana kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mikaeli Kembaki, ambaye kwa kweli ninaamini kabisa kwamba anajitahidi kusaidia jimbo letu la Tarime. Kwa mfano, yapo maeneo mengi ambayo ametusaidia. Eneo hili lilikuwa halina mawasiliano, lakini kwa taarifa nilizo nazo kutoka kwake ni kwamba tayari tumeshapata mnara. Lakini ipo michango mingi bado tunaendelea na jitihada hata za mlima Mkongole ambao umechukuliwa na magereza, bado anaendelea na jitihada hizo. Kwa hiyo wananchi wao wanaendelea kufahamu hayo, na anafanya juhudi nyingi, michango anaendelea kutoa. Kwa mfano, lipo kanisa la Kederi ambalo liko katika kata ya Ketare, liliomba msaada na tayari mbunge ameshawakilisha fedha hizo shilingi 600,000 leo siku ya Jumamosi, na washiriki wamepokea na wametupatia risiti. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge, aendelee katika jitihada hizo, na sisi kama madiwani tuko nyuma yake, tunapambana na tunashukuru serikali yetu vile vile kwa ajili ya kukaa pamoja na kuendelea kuwasikiliza. Ni serikali sikivu.